Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 5 2024. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Pentekoste. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi ya 7 na aya ya 12 hadi ya 13. Na somo la Injili takatifu linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 23. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, katika somo la Injili neno la Mungu linaeleza kwamba Kristo baada ya ufufuko alikuwa na mwili wa utukufu na alama za mateso yake kama alama ya ushindi. Katika hukumu ya mwisho, miili ya wenye haki pia itatakatifuzwa, yaani itakuwa katika hali ya utukufu. Ufufuko wa Kristo ni alama ya ushindi dhidi ya dhambi na kifo. Kristo anaweka sakramenti ya upatanisho kwa kuwapatia mitume na mahalifa wao nguvu ya kusamehe dhambi kwa jina lake. Kuwavuvia mitume inaashiria Pentekoste ambayo ni ujio wa Roho Mtakatifu. Mitume walimpokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Kristo na walipewa uwezo wa kufanya utume wa kanisa kwa jina lake. Kwa jina lake ndiyo kusema mitume kama wapelekwa wa Kristo wanaendeleza utume wake mwenyewe. Kwa mitume ambao ni mapadre wa kwanza, uwezo wa kimungu wa kusamehe dhambi ilikuwa kitu muhimu sana, hasa kwa jukumu lao la kutakatifuza watu. Katika kuwatuma kwa ulimwengu wote, Kristo anawahitaji mitume kuendeleza utume wake wa kuponya mintarafu uponyaji wa kiroho kupitia sakramenti za ubatizo na kitubio. Kuamini katika kusamehe dhambi ni sehemu ya imani tunayoikiri kwenye kanuni ya mitume. Katika somo letu la kwanza la kitabu cha Matendo ya Mitume, upepo wa nguvu na ndimi za moto ni alama ya uwepo wa Roho Mtakatifu, ambapo inatukumbusha uwepo wa Mungu kwa Musa katika mlima Sinai. Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Pentekoste siku 50 baada ya Jumapili ya Pasaka. Pentekoste ya kwanza inaonekana kama siku ambayo kanisa limepewa upya ujazo wa Roho Mtakatifu, linaanza utume wake mtakatifu wa kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote chini ya mamlaka ya Kristo. Sakramenti za kipaimara, ubatizo na Ekaristi Takatifu Ni sakramenti za mwanzo za kutuingiza kwenye Ukristo ambazo zinamwalika Mkristo kuingia kwenye uhusiano wa ndani na Roho Mtakatifu ili kuwe na uwezo wa kubeba vema majukumu ya kitume yanayoundwa na hali yake halisi ya maisha yake. Kujazwa Roho Mtakatifu. Hii huashiria kumiminwa kwa Roho Mtakatifu ndani ya Roho ili mtu ashiriki kikamilifu zaidi katika kazi ya wokovu wa Kristo. Mitume walipewa nguvu na kulindwa na Roho Mtakatifu ili kuwapa uwezo wa kutimiza utume waliopewa na Kristo. Ndimi za moto. Moto unaashiria nguvu ya mageuzo ya Roho Mtakatifu. Tukio la Pentekoste ni kinyume cha kile kilichotokea kwenye mnara wa Babeli, ambapo kiburi kilichopitiliza kwa watu kilipelekea Mungu kuwachafulia lugha. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya pili. Pentekoste ilikuwa tukio la hija ambalo liliwakusanya Wayahudi kutoka pande zote za dunia kuja Yerusalemu. Muujiza wa kila mmoja kuwasikia mitume wakisema kwa lugha yake mwenyewe ni alama ya ujumbe wa Injili kwa mataifa yote na hamu ya Kristo kupeleka ujumbe wake wa wokovu kwa kila mtu. Namba ya mataifa yaliyotajwa ni 17. Namba 7 kama inavyotumika kwenye maandiko matakatifu huonyesha ukamilifu, kama Kristo anavyosema, tusamehe 7 mara 70, yaani tusamehe bila mipaka kwa ukamilifu wake. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Dionisi Maximin Kababaye kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.